Na nguvu hii yatoka wapi? Ni pale Yesu alipoambia wanafunzi wake, kwa kuwa mna tabia ya kuutaka ufalme, ya kutaka mali, ya kutaka utawala wa kimwili, hata nikiwapa huu utawala hamtaweza kuumiliki, kwa sababu unachokitaka wewe kuna mwingine naye anakitaka. Unachokitafuta wewe kuna wengine nao wanakitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile unachokiwaza wewe kuna wengine nao wanakiwaza. Sasa ukitumia akili zako, ukitumia nguvu zako, ukumbuke ya kwamba wakati unakitafuta kile kitu, watu wana macho wanakuona, wanaziona hatua zako. Na kwa sababu wanaziona hatua zako za mafanikio, wanaweza kuyafanya mambo kama yale uliyoyafanya wewe, tena wakayafanya zaidi ya kile ulichokifanya wewe, ukajikuta bado upo chini. Ila kuna mambo Mungu anataka tujifunze au tuyafanye katika ulimwengu wa roho, ambayo hayo mambo hayawezi kuonekana katika macho ya damu na nyama. Ugonjwa wowote hauonekani kwa macho ya damu na nyama, isipokuwa ni kidonda tu. Chanzo cha kidonda hukijui kimetoka wapi. Sio kujikwaa tu ukatoka kidonda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unielewe. Huyu Mungu anayesema tumwabudu katika roho na kweli, anasema tetemekeni mbele zake. Anajua maisha mnayoyataka, anajua vitu mnavyovitafuta, lakini amesema itoeni miili yenu kuwa dhabihu mbele zake. Na amesema nawapenda wale wanipendao na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Maana mimi ndio mwenye huo utajiri, mimi ndio mwenye hizo mali, mimi ndio mwenye hivyo vitu. Mungu wetu amekamilika. Hauwezi kufanikiwa kwenye maisha pasipokuwa na nguvu ya Mungu. Usijivunie kwamba mali ulizonazo, uzima ulionao ni wewe mwenyewe ndio umejipigania. Hapana, ni Mungu amesimama katikati yake. Biblia inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu alikuumba katika utukufu wake, na anachokitaka ni wewe kumwabudu katika roho na kweli. Maisha ya rohoni sio ya kufikirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya rohoni sio ya kufikirika kwamba uwaze tu uwe tayari umeshaingia katika roho. Maisha ya rohoni yanahitaji muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yako kama hauna roho wa Mungu, hutafanikiwa katika maisha yako. Ndani yako kama hauna nguvu za Mungu, hautafanikiwa katika maisha yako. Mungu alituumba tumwabudu. Mungu aliachilia karama ndani yetu, na zile karama ni kama zile roho saba za Mungu katika kile kitabu cha Ufunuo. Yohana anasema nikaona mtu amevikwa taji, amekamata nyota saba. Zile nyota zilikuwa ni roho za Mungu saba ambazo zilimwagwa katika makanisa, na kila kanisa lina roho wa Mungu ndani yake. Na ni kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mpaka mtakapoipokea ile nguvu? Wao walitamani kukamata ule utemi, lakini Yesu alivyowatazama akagundua hata kama wataupata huu ufalme ni wa mwilini.
Mungu anataka tuishi maisha ya rohoni kulikoni ya mwilini, kwa sababu alituumba kwa mfano wake. Na kwa kuwa Mungu ni roho, anataka tuyaishi yale maisha ya rohoni. Usiseme Mungu ameniacha, wewe ndio umemwacha Mungu. Na kwa sababu umemwacha Mungu, ukifungua kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28, kwa sababu umemwacha Mungu, Mungu ataruhusu mapigo ya kuvamie, ataruhusu magonjwa ya kupate, ataruhusu dhiki zikufuate, baraka zitaondoka kwenye kichwa chako. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari ule wa kwanza, anza nao.
Mungu anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Ndiyo. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya yale maagizo ambayo Mungu amekupa
Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo, ndipo Bwana Mungu wako
ninayokuagiza, huyu Mungu wako aliyekupa haya maagizo atakutukuza juu ya mataifa yote duniani.
atakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Unataka sana kujulikana, unatamani sana watu wakujue, lakini ili ujulikane na hawa watu ni lazima kwanza uifuate sheria ya Mungu. Unatamani kuwa mtu mkubwa sana duniani, unatamani upandishwe cheo kazini, unatamani uwe mwimbaji mkubwa sana, unatamani uwe mhubiri mkubwa sana, lakini sheria ya Mungu kwanza uijue. Utakapoisikiliza kwa bidii sauti ya Mungu anayokuagiza, amesema yeye ni roho na wamwabuduo katika roho hao ndio anaowatazama. Tuendelee kusoma halafu tukaone kama ukiyakataa maagizo ya Mungu anakuweka kwenye fungu gani.
Na baraka hizi zote zitakujilia utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Leo utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako utabarikiwa.
Utabarikiwa mjini.
Maana yake zitaanza kudondoka baraka pale utakapoanza kuzishika zile sheria za Mungu kwenye maisha yako. Kila mtu ameumbwa kwa kusudi. Wewe hukuja kwa bahati mbaya. Fikiria wale ambao wamezaliwa wanakufa. Fikiria wale ambao wakiwa wapo tumboni mimba zinaharibika. Wewe ni nani Mungu aruhusu uzaliwe? Mshtue jirani yako, mwambie usilale. Hakuna jambo ambalo Mungu analitaka mwanadamu uliishi kama maisha ya rohoni. Kwako utayaona ni maisha ya kipumbavu sana, lakini ukiishi maisha ya rohoni hautakuwa kama wanadamu wengine, utakuwa ni tofauti ya wanadamu wengine. Katika ulimwengu wa roho kuna siri ambayo wewe hauijui, Mungu anataka akujulishe ile siri. Sasa kama haupo rohoni hauwezi kuijua hiyo siri kama haupo rohoni. Katika ulimwengu wa roho kuna maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maadui. Anasema utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako ataziamuru baraka zije juu yako. Hebu anzia ule mstari sasa wa 15.
Mstari wa 15. Lakini usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Lakini usipoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako
usiangalie kufanya maagizo yake yote
na usiangalie kufanya maagizo yake yote aliyokuagizia hivi leo,
na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo utakapojia laana hizi zote
ndiyo utaanza kuivamia laana
na kukupata.
na kukupata.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani,
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani,
litalaania kapu lako la chombo cha kukandia,
hata kile unachokitegemea nacho kitalaaniwa, na hata mtoto utakayemzaa naye atakuwa ametoka kwenye laana, na hata nchi utakayoishi nayo itakuwa imelaaniwa.
utalaaniwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako,
Yaani haijalishi, hata mifugo nayo itakuwa imelaaniwa.
wadogo wa kondoo zako.
Yaani hata kama watoto wadogo waliozaliwa leo, wa kondoo, wa mbuzi, wa ng'ombe, wataingia kwenye laana.
Utalaaniwa uingiapo,
Yaani hata unapoingia utalaaniwa, na hata unapotoka utalaaniwa.
utalaaniwa utokapo.
Hakuna baraka. Hauwezi kuyaishi maisha ya mwilini halafu ukasema ninampenda Mungu au ninamjua Mungu.
Maisha ya rohoni yana baraka kuliko maisha ya mwilini. Tuendelee.
Mstari wa 20.
Ndiyo.
Bwana atakuletea laana na mashaka.
Bwana atakuletea laana
Na mashaka. Na kukemewa.
Na kukemewa.
Katika yote utakayotia mkono wako.
Na chochote utakachokipata kwenye mikono yako.
Kufanya. Hata uangamie na kupotea kwa upesi.
Ndiyo.
Kwa ule uovu wa matendo yako. Ulioniacha kwayo.
Mungu anasema wewe ndio umemwacha.
Bwana atakuambatanisha na tauni.
Bwana ataamuru tauni.
Hata atakapokwisha kuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki.
Hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kumiliki.
Bwana atakupiga kwa kifua.
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, kwa homa, Mungu ataamuru magonjwa yaje kwenye maisha yako.
kikuu, kwa homa, na kwa kuwashwa. Na kwa hali ya moto.
Mwambie jirani yako, kumbe haya magonjwa tunayougua si bure. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani, kumbe haya magonjwa tunayougua si bure. Kwa sababu magonjwa nayo ni roho na yanasikiliza amri kutoka kwa yule mkuu wa yale magonjwa. Mungu anasema nitaamuru tauni ikupate. Maana yake Mungu ataamuru wanaomiliki magonjwa wakufikie wewe. Kwa kuwa shetani anamiliki vitu vya uovu pamoja na magonjwa, Mungu alimwamuru aende akamguse Ayubu. Tunaona Ayubu akaingia kwenye hatari ya magonjwa. Mungu hawezi kukupiga wewe kwa gonjwa isipokuwa ataamrisha yule mwenye kumiliki uovu akukaribie. Na amesema maadui zako watakuvamia na watakupiga mbele zako. Katika ulimwengu wa roho kuna siri ambayo wewe haujui. Mungu anasema njoo uniabudu katika roho na kweli, halafu nikuonyeshe mambo makubwa mazito usiyojua. Yeremia 33 na mstari ule wa 3. Mungu anataka umuite katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili. Kuna maisha unayaishi unayaona kwako wewe ni ya kawaida, lakini sio ya kawaida. Mungu anataka akuonyeshe magumu ambayo wewe hauyajui. Na hayo mambo ni wale maadui ambao wewe hauwajui na unaishi nao. Nisomee ule mstari. Ndiyo.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Ndiyo.
Niite nami nitakuitikia.
Niite nami nitakuitikia.
Nami nitakuonyesha mambo makubwa.
Nitakuonyesha mambo makubwa magumu Usiyoyajua.
magumu usiyoyajua. Amen.
Anajua katika ulimwengu huu wa macho ya damu na nyama hauwezi kuyaona mambo ya rohoni. Kwa hiyo ili uyaone mambo ya rohoni ni lazima kwanza umwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu sio mwili, Mungu sio kiwiliwili. Mungu ni roho. Kwa hiyo ili uyafahamu mambo ya rohoni ni lazima kwanza utafute nguvu ya roho ambayo Yesu alikuja kuwaachilia wanafunzi wake, akawaambia mtaipokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yenu, nanyi mtakuwa mashahidi, mashahidi wa Yerusalemu, mashahidi wa Tanzania, ya kwamba mnazifahamu zile siri za Mungu zinazopatikana katika ulimwengu wa roho, na mpaka mwisho wa nchi. Anawaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Lakini anawaambia hawa hawakupewa uwezo wa kuijua siri ya ufalme wa Mungu. Nyinyi mmepewa uwezo wa kuijua siri ya ufalme wa Mungu. Kwa nini? Ukiwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, kuna siri ambayo Mungu ataifunua kwenye maisha yako. Kuna mafunuo ambayo Mungu atakupa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna siri ambayo Mungu ataifunua kwenye maisha yako.
Na hii siri nataka nikupe leo. Kuna maadui walio mbele yako ambao wewe hauwajui, huwaoni kwa macho ya damu na nyama, na hata wakiongea huwasikii, hata wakisema huwasikii. Sasa utawajuaje hawa watu? Ni lazima kwanza utafute nguvu nyingine ambayo inaitwa nguvu ya rohoni. Unatafuta kazi haupati. Sio kwamba kazi hamna, zipo, isipokuwa ili upate kazi lazima uwe na nguvu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja kutangaza habari njema. Alikuja kuwafungua wafungwa. Alikuja kuwahubiria wanyenyekevu. Alikuja kuondoa maadui zetu. Na kwa sababu adui huwa wanatega mitego mbele, wanajua kwamba safari yako huwa hairudi nyuma, inasonga wapi? Mbele. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba huyu ili nimpate au nisifanikishe njia zake, ni lazima nihakikishe niweke mitego mbele. Na mitego anayoiweka anatumia udhaifu ulionao ukiwa hauna roho wa Mungu ndani yako. Yupo Mungu anayetufichulia. Isaya 45 mstari ule wa 2 na wa 3. Mungu wetu anatufichulia mambo ya rohoni, mambo ya sirini. Ukimwabudu Bwana kuna vitu hauvijui. Isaya ile 45 mstari wa 2 na wa 3 nasema ndiyo, nitakwenda mbele yako, nitapasawazisha mahali. Manake kumbe tunajitahidi kutembea, ila mbele kuna vikwazo, mbele kuna maadui, mbele kuna ukuta, mbele kuna mitego. Bwana anasema nitakutangulia mbele yako, nitapasawazisha mahali ambako. Tuendelee. Na atasema nitavunja vipande milango ya shaba, kukatakata mipingo ya chuma, maanake ni ile mitego. Nami nitakupa hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri ambako wewe haupajui, na upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana na nimekuita kwa jina lake. Mungu amekuita wewe kwa jina lake. Yatosha. Katika ulimwengu wa roho kuna siri ambayo wewe haujui, na mbele kuna maadui. Ukienenda kwa akili zako utaangamia. Na mwezi huu wa 8 ni mwezi wa ajali sana, mwezi wa ajali nyingi sana. Kwa kuwa Mungu yupo katikati yetu. Katika ule mkesha wa Ijumaa, Yesu alinifunulia habari ya ajali. Ajali kubwa sana itatokea na kanisa litalia. Kwa nini Mungu anakujulisha mambo ya rohoni? Anataka akikujulisha ujue mbele yako kuna kitu gani. Hata katika maisha yako, kama hautaitazama faida na hasara ya mbele, huwezi kufanikiwa. Ni lazima kwanza uyaangalie maisha ya mbeleni, yatakuwaje baada ya hapa mimi nilipo mbele nitakuwaje. Mwambie jirani, huwa unatafakarigi wewe? Adui wapo katika ulimwengu wa roho wanaotega mitego ya siri ambayo wewe hauwajui, na hii mitego wengi sana imewanasa, na maadui wanapanga shauri. Na nikwambie tu, ni wale unaowajua na walio karibu yako, ila kwa sababu hauna nguvu za rohoni, na wale kwako wanakuja kana kwamba wewe ulivyo katika mwili, na wanachukua madhaifu yako.
Sulemani anaandika katika Mithali, anasema mwanangu, wenye dhambi watakapokushawishi na kukuambia haya, njoo tuwavidhie watu, tuwakamate, tuwameze wakiwa hai. Kuvizia ni nini? Tunatega mitego mbele, na tena tuwaotee pasipo na sababu yoyote. Adui haangalii wewe utakuwa ni mtu wa aina gani kwenye taifa, haangalii wewe utakuwa ni nani kwenye familia, haangalii wewe utakuwa ni nani kwenye kanisa. Yeye anachotaka ni kufaidisha kile anachokiabudu. Kwa sababu wewe unamwabudu Mungu aliye hai na unamtolea sadaka, na wao wanamwabudu Mungu wao na wanamtolea sadaka. Atapata vipi nguvu ya sadaka? Ni lazima akutumie wewe ili apate sadaka zako. Anasema tutajipatia mali nyingi. Maadui wanaovizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kunyenyekea mbele za Mungu. Bwana anataka akujulishe mambo usiyoyajua. Bwana anataka kuonyeshe mambo ya sirini. Amesema, wewe uliyetasa, paza sauti yako, piga kelele, hautaitwa tena tasa. Mtoto anatoka wapi? Mungu anajua kizazi chako, anajua uzao wako, anajua mume wako yuko wapi, anajua mke wako yuko wapi, anajua utajiri wako uko wapi, anajua hatima yako iko wapi. Na ndio maana nasema nitakufunulia hazina iliyo gizani na nitakupa mali iliyofichwa sirini. Mungu anajua mafanikio yako yako wapi, yako mbeleni. Katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 23 kuanzia mstari ule wa 20, anasema namtuma malaika akutangulie mbele yako, akapasawazishe mahali ambako mimi nimekutengenezea. Kwa nini mbele isiwe hapa? Yesu anawaambia kaeni hapa, mtaipokea ile nguvu. Mbele kuna nguvu nyingine, mbele kuna maisha mengine ambayo ni tofauti na maisha unayoishi sasa hivi. Hata unaposoma kuanzia darasa la kwanza, unategemea ukimaliza chuo uyaanze maisha mapya ya kazi. Na unapoanza kazi unategemea kuna maisha mengine ya pension ambayo utaacha kazi ufurahie maisha mengine. Kwa hiyo mbele kuna maisha mengine kulikoni yaliyo hapa. Bwana anasema tumwabudu katika roho na kweli, ili atufunulie mambo ya rohoni ambayo sisi hatuyajui. Zaburi ya Daudi, Zaburi ya 38 mstari ule wa 12. Ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, kuna maadui wako mbeleni ambao kazi yao wanakuvizia wewe kwenye mafanikio yako, wanavizia maisha yako, wayanase, wakupoteze, uangamie. Wanafurahia wakikuona unalia na kuteseka, wanafurahi. Tena ukiwalilia shida, wao wanaona wamefanikiwa katika mambo yao. Zaburi ile ya 38 mstari wa 12 anasemaje? Nao wanautafuta uhai wangu, tena hutega mitego, nao wanataka kunizuru na kunena mabaya na kufikiria hila mchana kutwa. Sasa adui hauwezi kumjua katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 12, Biblia inasema kushindana kwetu sisi si katika damu na nyama. Hata baraka za Mungu hazichukuliwi katika macho ya damu na nyama. Adui anakupiga katika ulimwengu wa roho na anatumia Kile ambacho wewe uko nacho. Tunajifunza kwa wana wa Israeli walipokuwa wanaikaribia ile nchi ya Moabu, mahali alipokuwa anaishi Balaki. Balaki analiona jeshi la wana wa Israeli, anaogopa kwa sababu walikuwa ni wengi, watu wenye baraka. Kwa kuwa Mungu amekubariki na kwa kuwa unaongezeka, adui hafurahii na baraka zako, adui hafurahii na uzima wako, adui hafurahi kwa sababu una afya njema. Adui hafurahi. Adui anafurahi akikuona unalia, adui anafurahi akikuona unateseka, adui anafurahi akikuona unaanguka chini. Mungu ni roho. Ili uyafurahie maisha yako, ili uaibishe maadui zako, amesema uifuate sheria yake na amri zake uzishike. Na adui akigundua ndani yako kuna baraka, anatafuta mitego ya kukuangusha. Balaki anawaambia wazee wale wa uganga waliobeba ujira wa uganga, anawaambia nendeni kwa Balaam mkamwambie kuna watu wanaikabili nchi yangu, ni wengi sana. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu, anamwambia wananikabili na hao watu ni wengi sana, wasije wakanivamia kwenye nchi yangu wakaniteka au wakanitawala, kwa kuwa ni watu wengi. Kwa hiyo Balaki anamwambia Balaam, njoo unilaanie, maana kwako. Hesabu ile 22 kuanzia ile mstari wa kwanza hadi wa 7. Anasema kwako kukitoka neno la laana huwa linatoka na linafikia mtu. Likitoka neno la baraka huwa linatoka na linamfikia mtu. Balaki anasimama kama adui wa wana wa Israeli ambao hao watu walikuwa wamebarikiwa. Kwa hiyo adui akiona una baraka ndani yako, una ongezeko ndani yake, anachokifanya ni kutafuta laana ambayo imeandikwa katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwamba ataiamuru laana ifanyaje? Ikupate. Ndipo unapojikuta ghafla unaingia kwenye magonjwa makubwa, unaingia kwenye mateso, unajiuliza imekuwaje. Msome Ayubu. Alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi sana, alikuwa ni mtu mkamilifu mbele za Bwana. Kwa kuwa Mungu alimbariki Ayubu, shetani akachukua sababu ya baraka za Ayubu, akamwambia ni kwa sababu umemzingira kwa wigo wa moto na kwa sababu umembariki mashamba, umembariki uzao wake. Anamwambia Mungu, hebu gusa uviondoe. Ndio maana nakwambia adui hapendi kuyaona mafanikio yako. Adui hapendi kuona wewe ukifanikiwa. Hata katika uzao joka anakuchukia. Ukizaa hata mtoto wewe unafurahia, lakini adui anachukia kile ulichokizaa. Kwa kuwa Ayubu alibarikiwa, shetani akapeleka hati ya mashtaka, akamwambia Mungu, ni kwa sababu ya zile baraka ulizombariki na ndio maana nakuabudu. Hebu gusa usiondoe. Lakini Mungu anamwambiaje shetani? Mimi mikononi mwangu hakuna laana. Mungu anamwambia shetani, kwangu hakutoki laana, kunatoka baraka. Kwa kuwa shetani ni mtenda maovu, Mungu akamwambia shetani, hivyo vitu vyote vipo kwenye uwezo wako, vipo kwenye uwezo wako. Wewe ukitoa laana mtu inampata, kwa sababu wewe ni baba wa uovu. Gusa zile mali zake. Kwenye mikono ya shetani kuna unajisi unaoua, sio unaoweka uhai. Asikwambie mtu, ukienda kwa mganga usiseme nakwenda kutibiwa, unakwenda kukiua kile Mungu alichokupa, kwa sababu kwenye mikono ya giza kuna mauti. Wapendao giza ni wanani? Wa Ibilisi. Ibilisi ni nani? Shetani, joka yule wa zamani.
Kwa kuwa wana wa Israeli walikuwa wamebeba zile baraka, Mungu anamwambia Balaam, hawa watu uliokuwa nao hapa ni kina nani? Balaam anamwambia hawa ni watu wa Balaki, wamekuja na ujira wa uganga, wakisema ya kwamba wamewaona wana wa Israeli wakikabili nchi yao. Kwa hiyo wamekuja kwangu ili mimi niwalaani hawa watu uliowaamuru waifikie nchi yao. Mungu anamwambia Balaam, usiwasikilize hawa watu wala usiwafuate. Kwa nini? Hawa wana wa Israeli unaowaona mimi nimewabariki, ni watu waliobarikiwa. Kwa nini unataka kuingiza laana ndani yake? Nataka nikuambie, ni kwa sababu ndani yako huna ile roho ya Mungu. Kuna wakati unaona Mungu amekuacha, wewe ndio umemwacha Mungu. Laana imekupata kwa sababu umemwacha Mungu. Na Mungu ana njia nyingi za kusema na wewe. Kuna watu Mungu anampa mafunuo kwa ajili ya kuliponya kanisa. Mungu anampa mafunuo kwa ajili ya kumponya mtu fulani. Ukiona mpaka Mungu anasema na wewe kwa habari ya mtu fulani, amekuamini. Amen. Mungu amekuamini. Simama kama muombezi, kwa sababu Isaya ile 42 na mstari ule wa 17. Mstari ule wa 17. Ndiyo. Watarudishwa nyuma, wataibishwa sana hao wanaotumaini sanamu za mawe na kuziambia sanamu za madini, ninyi ndini miungu yetu. Mstari ule wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Nazungumza na huyu mtu ambaye Mungu anampa mafunuo. Mungu mpaka anasema na wewe kwa habari ya mtu fulani, amekuamini. Yule mtu hana msemaji isipokuwa ni wewe aliyekuchagua. Ametekwa, amekuwa mawindo ya adui, mawindo ya shetani. Mungu amekufunulia jambo, amekuonyesha maisha ya mtu fulani anayoishi, anapotea, anakwenda kwenye shimo, unanyamaza. Mungu ataondoa kile alichokupa kwenye maisha yako. Unaota ndoto yenye utukufu wa Mungu iliyobeba maono, halafu unanyamaza. Huji kumuomba Mungu kwa habari ya kile alichokufunulia. Mungu ataondoa kile ambacho amekupa. Mungu ni roho, anasema na wewe katika ulimwengu wa roho, pale ulalapo katika usingizi mzito. Mpaka anakuambia hilo jambo, maana yake amekuamini. Anajua wewe utakuwa msemaji wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtikise jirani, mwambie kuna wakati wewe unafunuliwagwa. Mtikise, usimwogope, mshike bega hivi, mwambie kuna wakati wewe unasimuliwagwa. Ila tu unanyamaza. Mungu ni roho, wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amesema, tetemekeni mbele zake enyi mataifa, enyi nchi. Tetemekeni mbele zake. Usiyasujudie matatizo ulionayo. Usisujudie shida ulionayo. Ndani yako kusiwe na matatizo. Ndani yako kuwe na roho wa Mungu.
Ndani yako usiweke dhiki, ndani yako usiweke magonjwa, ndani yako usimweke dokta, ndani yako usimweke mwalimu, ndani yako usimweke nani, ndani yako mweke Mungu, kwa kuwa yeye ni roho akae ndani yetu. Ukiyaweka matatizo ndani yako, ndiyo yatakavyoishi kwenye maisha yako. Ukiziweka shida ndani yako, zitaishi ndani yako. Ukiweka udhaifu ndani yako, udhaifu utaishi milele ndani yako. Mweke Mungu aliye hai ndani yako, ili Mungu akufunulie zile hazina za gizani. Mungu anasema akae ndani yangu na mimi ndani yake. Tamani leo kukaa ndani ya Mungu. Acheni kuyaweka matatizo. Acheni kuziweka starehe. Acheni kuweka shida. Acheni kuweka masumbuko. Acheni kubeba mizigo yenu. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Anaijua mizigo yenu, anasema acheni kuibeba hiyo mizigo, mtwikeni yeye. Lichukue tatizo mpe Mungu. Chukua shida yako mpe Mungu. Chukua ndoa mpe Mungu. Chukua kazi mpe Mungu. Chukua watoto mpe Mungu. Usiweke mambo hapa katika moyo wako. Na ndio maana anasema ukisamehe achilia. Kwa nini? Hataki uweke makwazo kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishike sana sheria ya Mungu. Tamani kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Haijalishi utakuwa unapitia mapito ya aina gani, mwite Mungu katika hayo mapito. Niite wakati wa mateso, nami nitakuitikia. Niite wakati wa kilio chako, nami nitakuitikia. Niite wakati wa dhiki yako, nami nitakuonyesha faraja. Yesu alipokuja akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, na amenitia mafuta kuwatangazia watu habari njema, waliokata tamaa, waliovunjika moyo, walioharibiwa, kuwafanya warudi tena kuwa sawa. Dhiki katika dunia haiishi. Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki, najua, ila jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Anajua ipo, mateso yapo, ila tu anataka mizigo yako mpe yeye, mkabidhi yeye. Ndoa yako haina amani, mwambie Mungu, sitaiweka ndoa hapa na kuweka wewe, kwa sababu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Kazini kwako huelewi, mwambie Mungu, sitayaweka masumbuko ya kazini na kuweka wewe hapa. Biblia inasema Zaburi ya 127 mstari ule wa kwanza, Mungu kwanza, mweke Mungu kwanza. Zaburi ya 127 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Na Bwana asipoulinda mji, mtu alindaye akesha bure. Hata kazi yako usipomweka Mungu kwenye kazi yako, hiyo kazi itakuwa ni bure. Mtangulize Mungu kwenye maisha yako. Mwabudu yeye tu, usiabudu kazi, usiabudu sanamu zisizoongea. Dhiki ni kitu ambacho hakiongei, usikiabudu. Mume yupo, hawaongei wakiwa hawapo, ila Mungu peke yake. Simama kwa miguu yako.
Simama kwa miguu yako. Ndani yako, simama kwa miguu yako. Mkaribishe Roho Mtakatifu, naomba uongeze sauti. Mkaribishe Roho Mtakatifu yatawale maisha yako. Karibu Yesu ndani yangu. Karibu Yesu ndani yangu. Nyosha mikono yako juu, funika macho yako. Mwambie Roho wa Mungu, karibu ndani yangu. Pengine ndani uliyaweka matatizo. Ukimkaribisha Roho Mtakatifu ndani yako, anasema nitaondoa vikwazo, nitaondoa mateso, nitaondoa magonjwa, mizigo yako yote nitaondoa. Yesu ni Bwana. Karibu Yesu ndani yangu. Karibu Yesu ndani yangu. Ukae nami kila saa. Ukae nami kila saa. Nyosha tu mikono yako juu, nyosha tu mikono yako juu namna hii. Mwambie Yesu, nakukaribisha kwenye moyo wangu. Umesema ukikaa ndani yangu, kila pando lisilopandwa unaliondoa. Karibu Yesu ndani yangu. Karibu Yesu ndani yangu. Hey. Ukae nami kila saa. Ukae nami kila saa. Karibu,
Karibu
karibu Yesu.
Yesu ndani yangu,
Nakukaribisha Bwana.
karibu Yesu ndani yangu,
Karibisha Roho Mtakatifu. Ukae,
ukae nami siku zote,
ukae, ukae, ukae nami Bwana.
ukae nami siku zote.
Mwambie Yesu, karibu ndani yangu.
Karibu Yesu ndani yangu,
Yeah. Karibu Yesu.
karibu Yesu ndani yangu,
Inua mikono yako juu. Ukae, ukae,
ukae nami siku zote,
ukae, ukae.
ukae nami siku zote.
Oh, karibu Yesu, karibu Yahweh,
Karibu Yesu ndani mwangu,
karibu Yesu,
karibu
Bwana, wastahili sifa za moyo wangu. Na kuabudu Yesu,
Na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
na kuabudu ya,
Na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
na kuabudu ya
Na kuabudu, Ee Mungu wangu, na kuabudu.
kuabudu Yesu. Na
Ee Yesu,
wastahili,
wastahili sifa za moyo wangu.
na kuabudu Yesu,
Na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
na kuabudu
Na kuabudu, Ee Mungu wangu, na kuabudu.
Yahweh, na
Ee Yesu.
nyosha mikono yako juu. Wewe unayajua matatizo yako na shida zako. Kuna wakati unayaabudu matatizo, unaziabudu shida, unaabudu. Kuna wakati unakosa hata nguvu ya kuomba, ukifikiria matatizo yanayokukabili, ukifikiria shida zilizokuandama, ukifikiria magonjwa yanayokuumiza, umepoteza tumaini. Umetamani kupata msaada kwa watu, lakini hata hao unaowategemea nao hawawezi kukusaidia. Ni wakati wa kumwambia Mungu, ulisema nikupe mizigo yangu. Hebu mpe Mungu mizigo hapo ulipo, mpe Mungu mizigo hapo ulipo. Mwachilie Mungu hayo matatizo yako, ashughulike nayo. Mwambie Bwana, shughulika na matatizo yangu, shughulika na huu ugonjwa, shughulika na hii shida niliyo nayo. Anza kumwambia Mungu mahali ulipo. Anza kumwambia Yesu mahali ulipo. Mwambie Yesu, shughulika na hii shida niliyo nayo. Kuna wakati najitahidi kwa akili zangu siwezi. Shughulika wewe Bwana, shughulika wewe Yesu. Nakutegemea. Ni wewe peke yako Bwana unastahili. Ni wewe peke yako Bwana unastahili. Uliowavusha wana wa Israeli ambao walikata tamaa walipoiona bahari mbele yao. Kumbe mbele yangu kuna wakati naweza kuyafikiria mafanikio yangu, kumbe mbele kuna bahari inayoumiza maisha yangu. Mkabidhi Bwana, mkabidhi Bwana mahali ulipo. Omba tu mahali ulipo, mwambie Yesu, nakukabidhi wewe shida zangu, nakukabidhi wewe matatizo yangu. Sitayaabudu tena magonjwa, sitaziabudu tena shida, sitaabudu tena ziki, sitaabudu tena. Mwambie tu Yesu mahali ulipo. Yeye ni mwingi wa rehema. Peke yako Mungu unastahili, peke yako unastahili kuabudiwa. Nakataa kuyaabudu matatizo, nakataa kuziabudu shida, nakataa kuabudu magonjwa, nakataa kuabudu kazi, nakataa kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu, nakuabudu wewe tu, nakuabudu Bwana, wewe ujuae kesho yangu, wewe ujuae mbele ninapotembea. Japo mitego ya maadui ipo mingi mbele yangu, wewe wajua. Sema tu na Bwana, mwambie tu Mungu mahali ulipo, mwambie Yesu, nakukabidhi wewe matatizo yangu, nakukabidhi wewe maisha yangu. Nakataa kuyaabudu matatizo, nakataa kuabudu ndoa. Kuna wakati ndoa zinawachanganya watu. Yupo Mungu anayeweza kupasawazisha mahali palipoparuzwa. Yupo Mungu mwenye uwezo wa kuliinua bonde lililokuwa chini.
Yupo Mungu mwenye uwezo wa kuangusha milima iliyo mbele yako. Jaribu lako ni nini linalokutesa mahali ulipo? Likatae, likatae mahali ulipo. Mwambie Yesu, nakataa ya maisha, nakataa ya maisha ninayoyaishi. Hayakupendezi wewe wala hayakufurahishi wewe. Niite kwa jina lako, niite kwa jina lako, niite kwa jina lako. Naifuta ile laana ambayo maadui wametumia kama pigo kwangu. Nayafuta magonjwa ambayo maadui wametumia kama pigo kwangu. Nayafuta matatizo ambayo maadui wametumia kama pigo kwangu. Mwambie tu Yesu, kaa ndani yangu Bwana, kaa ndani yangu Yesu, na kutegemea wewe. Sina kazi, wewe waijua kazi yangu. Sina elimu, wewe waijua elimu yangu. Sijapandishwa cheo, wewe wajua kuniketisha mahali pakubwa. Siyaoni mafanikio yangu, wewe wayaona mafanikio yaliyo ndani ya giza. Siyaoni yaliyo mbele, wewe unayaona yaliyo mbele kwenye maisha yangu. Unayajua nisiyoyajua, unayaona nisiyoyaona, unayafikia nisiyoyafikia. Omba tu mahali ulipo. Wewe ni Mungu, unayashika yale ambayo siwezi kuyashika. Wewe wajua watoto nilio nao, wewe wajua mali nilizo nazo. Tamka tu, tamka tu mahali ulipo, tamka tu mahali ulipo. Anamwambia Ezekieli, toa unabii. Unapotamka unatoa unabii kwenye maisha yako. Watoto tuombe, watoto tusimame tuombe. Toa unabii kwenye maisha yako, ukikataa maisha ya kusujudia matatizo, ya kusujudia shida ulizonazo. Waache watu wakukatae, lakini Mungu hawezi kukukataa. Usiangalie watu wanaokukataa na kukutenga. Mwache Mungu, yeye hawezi kukutenga, hawezi kukukataa. Kama umekuacha na maumivu, yupo Mungu atoae faraja. Mwambie nakutegemea wewe, ndio unanipa mimi faraja. Wameshindwa madaktari, mwambie Yesu, wewe unaweza. Wamekudharau, yupo Mungu anayekupa heshima. Wanakuona haufai, yupo Mungu anakuona unafaa. Yeye ni Alfa na Omega, anajua mwanzo wako na mwisho wako. Wewe tu Yesu, wewe tu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Nifuatishe haya maneno. Sema, ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Najua ulinipenda na bado unanipenda. Ulitoa uhai wako ulipokuwa hapa duniani, ulipovaa mwili na tukiwa pamoja nawe, uliyatoa maisha yako kwa sababu ya mimi, na umenipenda. Leo hii na kurudia wewe, sitaabudu tena masanamu, sitaabudu tena waganga, sitaabudu tena wachawi, sitaabudu tena mizimu, sitaabudu tena matatizo, sitaabudu tena magonjwa. Nitakuabudu wewe Mungu, kwa Kwa kuwa uliutoa uhai wako kwa ajili ya kunikomboa. Bwana Yesu, na kukabidhi maisha yangu, uyatawale wewe, uyatawale wewe, uyatawale wewe. Ningali ni mgonjwa, ningali ni mgonjwa, wewe ni tabibu wangu, wewe ni tabibu wangu. Ningali sina kitu, wewe wajua kunipa. Ningali sionekani, wewe ni nuru yangu. Yesu, nakutegemea, nakukaribisha rohoni mwangu, uyatawale maisha yangu, unitawale na mimi, tawala familia yangu, tawala kazi yangu, tawala biashara yangu, tawala watoto wangu. Bwana Yesu, gusa mahali ambako siwezi kupagusa, pabariki mahali ambako pamelaaniwa katika maisha yangu, uniongezee palipopungua na kutegemea wewe, unitangulie mbele. Bwana Yesu, kila magonjwa yaliyo ndani yangu ninayafuta kwa jina la Yesu, ninayaondoa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakutegemea, usiniache, usiniache. Hebu mahali ulipo mkabidhi Mungu kile ambacho unataka. Ukitoka hapa kwenye ibada uyaone majibu mazuri. Mkabidhi Mungu mahali ulipo. Kama ulienda kuomba maombi ya kazi, kama ulipeleka kitu chochote cha kukufanikisha kwenye maisha yako, mkabidhi Mungu sasa, ili tena usisujudie hayo mambo. Kama ulikwenda kupima ukakutwa na ugonjwa unaoathiri maisha yako, unaoathiri ubongo wako, mkabidhi Mungu. Hebu mkabidhi Mungu kwa dakika hizi. Mwambie tu Mungu hapo ulipo. Mwambie Mungu, nikitoka kwenye ibada hii nikute mabadiliko. Mkabidhi Mungu mahali ulipo. Hata huo ugonjwa mwambie Mungu nakukabidhi wewe, wewe ndio unajua. Mkabidhi tu Mungu mahali ulipo. Elimu yako mkabidhi Mungu. Kazi yako mkabidhi Mungu. Nyumba yako mkabidhi Mungu. Cheti chako mkabidhi Mungu. Ulichaguliwa na Mungu kwa sababu alikupenda na anakujua na amekuita kwa jina lake. Mkabidhi Mungu mahali ulipo huduma yako. Mkabidhi Mungu maisha yako na ndoa yako na kazi yako. Ibariki mikono yako kwa maombi. Ibariki mikono yako kwa maombi. Mwambie Bwana, mikono hii isishike tena vitu vilivyo najisi. Mikono hii isishike tena vitu vilivyotiwa laana. Mikono hii ikashike baraka zako tu. Miguu hii Bwana ikakanyage baraka zako tu. Hata kinywa changu kikanene baraka. Mwambie tu Yesu, nakutegemea wewe. Na kukabidhi kila kilicho changu kwenye maisha yangu. Mshukuru Mungu kwa dakika hizi. Mshukuru Mungu kwa dakika hizi. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa nguvu zako. Tunakushukuru Bwana kwa siku ya leo. Wewe ni Mungu. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Mpigie Bwana Yesu makofi mahali ulipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Basi nitaomba nimshukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe wa leo, halafu nikakabidhi wazee. Baada ya hapa tutaenda pale kwenye ule msiba tukatoe pole. Amen. Twendeni pale kwa sababu ni msiba pia wa nyumbani. Funika macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliyetuita kwa jina lako. Umetuchagua na kutupenda na kutuona kuwa tunafaa. Ijapo watu walitudharau na kutuona hatufai, ila tunapokuja mbele zako sisi ni wa thamani sana. Yesu, tazama neno lako limekuwa chakula kizuri maishani mwetu. Tunakushukuru Bwana kwa nguvu uliotupa, mamlaka uliotupa, uwezo uliotupa. Asante kwa ajili ya saa hili la neno lako, lakini pia Bwana, asante kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa ajili ya Niko Gospel. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa. Asante kwa ajili ya mchungaji kiongozi. Asante kwa ajili ya wafiwa pia. Asante kwa ajili Bwana na kanisa. Katika jina la Yesu tunahitaji neema yako tunapotoka hapa, baraka na kibali. Na mtu yote aliyeomba Bwana ukamtimizie sawa sawa na makusudi yako.
Hakuna ombi baya tunaloliruhusu Bwana likatimie, bali mema yote yakatimie katika maisha yetu. Asante Bwana kwa ajili ya binti yule. Asante Bwana kwa ajili ya mtoto yule. Asante Bwana kwa ajili ya mama yule na baba yule. Asante kwa ajili ya kaka yule. Nakushukuru kwa ajili ya bibi yule na babu yule. Wewe ni Mungu uwezaye. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, na wote tuseme amen. Shalom, shalom. Salimia jirani yako, takie amani. Karibu mzee.